Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Team Zari's Boss Lady.
Okay.
Naona bwana bado anaendelea kushusha maoni yao baada ya mwanadada Anerlisa kuwa amesema kwamba yeye pia alitumiwa email ya kwenda kushoot ya hiyo reality show ambayo imeweza kutoka ya Young Famous and Africa, lakini akakataa.
Okay.
Sasa watu wameweza kubisha sana na kumuona ni mdada fulani hivi ambaye ni muongo, kwa sababu Anerlisa amesema hivyo baada ya Wakenya wengi kuwa wamelalamika kwamba wao kwa nini hawajapewa nafasi kwenye hiyo reality show.
Hamna hata mwakilishi.
Yeah. Hakuna hata mwakilishi yoyote ambaye yumo kwenye hiyo reality show. Ai. So design kama Anerlisa akawa ametokea sasa kujitetea, kutetea Wakenya pia.
Sawa.
Lakini watu bado wakamuona ni huyu mdada ni muongo. Sasa sijui angesema hadi nani sasa ndo angekubali.
Kama mtu amekuja amejitokeza mbele za watu kusema kwamba mimi bana washikaji walinicheki bana, Sio mtu wa kiki.
Kwanza Anerlisa si mtu wa kiki.
Alafu by the way aongee hivyo ili weje?
Yeah.
Yaani aje ili anatafuta nini hasa baada ya hapo? Kwa maana yake yeye ameongea kitu ambacho kweli ni ukweli, na kukataa kwake kuna sababu. Labda angeuliza watu, mimi nilikataa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na project nilikuwa naifanya, nilikuwa naandaa, sasa kaniambia kwamba
Labda sasa hapo kwa kiutu na ungwano angemuuliza sasa kwa nini ulikataa?
kwa nini ulikataa nafasi kama hiyo? Kwa maana yake angetoa sababu. Unajua kipindi hicho mimi nilikuwa na issue 1 2 3 nilikuwa natakiwa niifanye. Na kipindi hicho alikuwa ananiambia kwamba niende nikakae muda fulani, labda wiki 2 au mwezi mmoja, nilikuwa nilitakiwa niende tena sehemu fulani kufukuzia mchongo fulani. Kwa hiyo nikabidi nikapiga chini hiyo issue.
Lakini watu wameenda moja kwa moja kuanza kumtupia matusi.
Kwamba oh, utakataje dili kubwa kama hilo? Watu wanakataa michongo mikubwa.
Unakuta unaletewa mchongo mkubwa, naona mchongo mkubwa.
Yeah, hata kama kwamba huu mchongo bana utanibana. Kwamba sawa ni milioni 10 kwa mwezi, lakini sasa haitakiwi ufanye fanye, yani itakiwa uwe busy masaa yote. Uwe na kazi busy na sasa mwanangu nishakazoea kuchat chat na tutoto, niko kwenye kazi zangu najiachia fresh nini. Hasa hapo inakuwaje? Mwanangu, hiyo issue mimi sifanyi. Hiyo sifanyi hiyo. Nalizika na kitu changu hapa kidogo. Hivyo yani. Kwa hiyo inawezekana kukataa ni kawaida.
Sasa bwana Anerlisa aliweza tu kusema kwamba bila tuweke utani pembeni jamani, mimi walinitumia email wakiniomba kama niko interested basi nijiunge, lakini nika turn it down. Huyu hapa akaja akasema post hiyo email kama ni kweli. Anerlisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sina haja ya kuprove kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Na if you don't know, unaweza ukashtakiwa kwa kuexpose private email. Zanation akaja akasema kaongo aka, dear Kenyan, mwambieni dada yenu anyamaze tu, kaongo kweli kweli. Eti I turned it down. Hii reality show tutaona mengi kweli kweli. Baada ya kusema hivyo, hapa akaja akasema hii yote ni kwa sababu tu ya our only queen Zari Boss Lady. Anasema wajinyonge tu. Alikuwa wapi kusema haya yote before reality show haijatoka? Now the show is trending kila kona kwa sababu ya Zari Boss Lady, ndo wanaanza kujitokeza na kusema eti oh, nilitumiwa email. Anasema kwamba sitashangaa hata kina Madam H Hamisa nao watafuata upepo, watasema nilitumiwa email.
Watu wana mambo. Sasa kwani hasa kama mtu ajiongeleshe wakati hakuna swali kama hilo, huenda mjadala umeibuka ndo ikabidi aongee.
Mjadala umeibuka, ndio maana hasa watu wanasema hivi, alikuwa wapi?
Alikuwa wapi kuongelea? Yaani unaanzaje kuiweka hiyo issue hiyo? Kwa sababu hata issue yenyewe ile show ilikuwa haijaanza. Alafu anze kuongelea bana umetumia email hawa wa nani sasa? Watu hata kwa sivi kidogo una haki ya kusema hivyo.
Alafu sasa mimi kitu ambacho najishangaa, wanasema kwamba hii yote ni kwa sababu ya our only queen Zari Boss Lady, wajinyonge tu. Alikuwa wapi kusema haya yote? Now the show is trending kila kona kwa sababu ya Zari's Boss. Yaani jamani, Zari, hata Zari mwenyewe anasema show inaanza iko number 1 on trending,
Okay. Guess what?
wa pili.
Kwamba kinachotrend cha pili ni mimi. Kwa hiyo manake yeye pia anajiona hiyo kama na mimi na trend baada ya Netflix, basi mimi mwenyewe nimekuwa chanzo cha hiyo show trend.
Huyu hapa anasema kwamba acha uongo dada, umaarufu gani, kwa umaarufu gani ulionao wewe? Kwanza shukuru Ben Pol, wengine tulikuwa tukujui.
Okay.
Wengine tulikuwa tukujui. Huyu mwingine anasema kwamba na ndio maana sasa unamuona hata Hamisa Mobetto alipaki mabegi yake akaondoka zake kwenda Marekani, akizani kwamba Akifika kule she would trend kuliko show ya Zari the Boss Lady. Anasema kwamba lakini upepo umebadilika, Zari ndo ana trend kila kona. Anasema kwamba running away from home, kutafuta umaarufu sio kitu kizuri, mwambieni arejee nyumbani.
Okay. Kwa wanaamini Hamisa amekimbia kwa sababu ya show. Hamisa ameenda kwa mishe zake bana, mchongo ya hela. Sema tu ndio hivyo, yani watu ikitokea event afu mtu akafanya event jingine, inaonekana kwamba huyu hapa kafanya kwa sababu ya hiki, kumbe hapana. Hayuko hivyo Hamisa.
Anasema vile akina Amber Ray, Betty Kyallo, kina Huda, kina Eric Omondi na kadhalika wanataka wapewe nafasi kama hiyo, eti yeye I turned it down. Mwanzo ni famous, kwamba mwanzo ni famous wa wapi huyo? Eti wifi yenu, wifi yenu kwa lipi? Jamani, sijui sisi sasa wifi yetu eti kwa Tanzania.
Kwa nani wifi yao na nani? Na sisi wa Tanzania. Okay.
Sasa wanasema kwamba kuna mastaa wengi wa Kenya, akina Eric Omondi, akina Betty Kyallo, akina Huda, akina Amber Ray, wote wanataka nafasi kama hiyo,
Lakini yeye alipiga chini.
lakini kwa lipi?
Kwa sababu anakuta ana misha ambazo zinamuingizia pesa kuliko hata hiyo.
Hamna.
Deal labda alikubali, alijibu email akamwambia kwamba mnaweka shilingi ngapi mezani? Akamwambia kuna hela kadhaa. Akasema okay, ngoja nifikirie, tawajibu email yenu. Baadaye anakusa anakakotoa, anaangalia hesabu, anaona hii hela ni kidogo sana. Anapiga chini.
Kwa sababu kwamba kwanza akalipe taksi, madeni yake asituletee kelele hapa, kwa sababu kwamba huyo akauze maji yake tu in peace. In Kenya hakuna wakua kwenye hiyo show for now. Sema that show is not in Nairobi. Daris. Sema kwamba there is a crisis here. Ningesema kwamba mimi huyu ni turn down email nzuri hivyo, we sio mimi labda. Sasa kwamba I wish season 2 wachukue Betty Kyallo. Anasema Zari ameua sana kwenye show. Sema kwamba namuona kabisa ni bilionea jai. Huyu mwingine anasema kwamba ana ufemazi gani naye huyu? Atulie tu. Ben Pondo alikuwa anamfanya ajulikane yupo duniani. Atulie.
Mwingine sasa hivi Ben Pol yupo naye pia hajulikani.
Mwingine akaja akasema Wakenya hawana tofauti na Wahaya. Hizo ni shida zake.
Anapenda sifa sana.
Ni Waganda bwana.
Waganda ndo kidogo anafanania na Wahaya kina Zari hao.
Nilicheka bwana jana, nilikuwa naangalia Cheka Tu. Mchekeshaji mmoja akawa anasema eti Mhaya ukimfukuza kazi, jana kwamba hivi kwa unataka kabisa hii kampuni ife. Kuna mtu genius kama mimi huko atatokea.
Wanajikubali kwamba sisi tuko smart.
Kwanza kaka mshahara kenu tu nilikuwa ni kama hela mafuta yangu na ya gari.
Alafu nataka mnisimamishe kazi, mnataka kunistopisha.